Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Lakini majibu wakati mwingine sio lazima yawe yale ambayo unapenda kusikia. Tuna hiyo kawaida ya kuelezwa kile ambacho tunapenda kusikia. Sasa hawa ni wataalamu, anakwambia kwa mujibu wa sheria iko hivi. Ukitaka kusikia tofauti, maana yake uko kinyume cha sheria, yeye hawezi kukwambia vile unavyotaka wewe. Kwa hiyo kidogo kuna majibu machungu na mengine matamu. Ndiyo sekta yetu ilivyo, ni lazima tuvumiliane kwenye hilo. Nia yetu hasa ilikuwa ikifika saa 10 kamili tuweze kuahirisha mafunzo mpaka kesho, na tuliona tufanye mada zote hizi alafu tuje kwenye majadiliano. Tukimaliza kumbe kutaandaliwa chakula, alafu tuondoke zetu tukutane kesho. Kwa hiyo kabla hatujaendelea, nilitaka kidogo kukazia kwenye majibu ambayo yametolewa na wenzangu. Kuna swala limeleta ukakasi kidogo. Kwa nini mkaguzi mkuu wa migodi ateuliwe na meneja? Ni kwa sababu utaratibu uliokuwepo sasa hivi na sheria inayotumika, tuseme kanuni za usalama zinazotumika sasa hivi, ndizo zinazoelekeza hivyo. Inasema mmiliki wa leseni atamteua meneja wa leseni, ndio meneja wa leseni atateua wasaidizi wake. Mmiliki wa leseni anapomteua meneja, ule uteuzi wake unapelekwa kwa mkaguzi wa migodi wa Tume ya Madini aliye karibu na eneo hilo. Yeye ndiyo atamwasesi yule meneja aliyeteuliwa, alafu ataidhinisha kwamba huyu ni sawa awe meneja. Tukishindwa kufanya naye kazi, sisi hatumfukuzi, lakini tunamwambia mkurugenzi wake, mmiliki wake, kwamba huyu tumeshindwa kufanya naye kazi, tafuta mwingine. Na hili sio kwa wachimbaji wadogo peke yake, hata wachimbaji wakubwa, hata wachimbaji wa katikati. Sawa. General Manager wa GGM leo tusipokwenda sawa sawa, tutaiambia bodi ile itafute mwingine, huyu tumeshindwa kufanya naye kazi. Simple, wala hakuna kubembelezana kwenye hilo. Kwa sasa hivi sheria inasema hivi, lakini tunafanya maboresho ya kanuni za usalama, afya na utunzaji wa mazingira za mwaka 2010. Kama mlisikia mwanzoni, sheria inayotumika sasa hivi ni ya mwaka 2010, si ndio? Maboresho makubwa ya kwanza yalifanyika mwaka 2017, yakafanyika 18, yakafanyika 19. Kwa hiyo yamekuwa yakiendelea kufanyika mpaka hivi. Sina hakika mwaka huu, lakini mwaka jana kuna maboresho mengine yamefanyika. Sawa? Hatuwezi kuwa na kanuni ya mwaka 2010 na wakati sheria imeshabadilika sana kwa kiasi hicho. Kwa tunafanya maboresho ya kanuni za usalama, afya na utunzaji wa mazingira. Kwenye eneo hili tuliona kuna hiyo changamoto. Mapendekezo ambayo tumepeleka ni kwamba sasa hivi itakavyokuwa, sio kuanzia sasa hivi, Ile kanuni itakapotoka na kuanza kutumika, na kama mapendekezo yale yakikubalika, tumesema mkurugenzi au mmiliki wa leseni atamteua meneja na mkaguzi mkuu wa migodi. Kwa hiyo nyinyi wawili mtateuliwa na mmiliki wa nini? Wa leseni. Alafu nyinyi wawili ndio mtashirikiana, meneja kwa kushirikiana na mkaguzi mkuu wa migodi watatafuta wasaidizi wao. Kwa mkaguzi mkuu wa migodi atatambulika kisheria na yeye kama ilivyo meneja, na endorsement yake tutaifanya kwa namna ile ile tunayoifanya sasa hivi. Tumekubaliana? Majina sasa sio hamtaitwa ma chief inspector, kwa sababu chief inspector nchi hii ni mmoja, mimi. Kwa nyinyi mtaitwa principal inspectors. Tumekubaliana? Kwa maboresho yapo kwenye ngazi mbalimbali, yanafanyiwa kazi, yakipita. Na kwa nini tumeweka hivyo? Tumetoa sababu za msingi kwa nini tunafanya hivyo, kwa kuona umuhimu wa wakaguzi wakuu wa migodi na maduara kule migodini. Tumeelewana jamani? Nilitaka kuzungumzia ishu nyingine ya maslahi. Tunatambua kazi kubwa mnayoifanya nyinyi wakaguzi wakuu wa migodi. Sisi wakaguzi wa migodi wa serikalini, kuna baadhi ya maeneo tunaweza tukashindwa kufika, lakini nyinyi mnafika. Nyinyi mnafika. Na ndiyo maana nikasema, kwa sababu nyinyi ni watu muhimu na mnanisaidia kazi zangu mimi kwa kiasi kikubwa sana, tutengeneze forum ya kila siku tuwe tunazungumza. Na tumeunda grupu la WhatsApp la wakaguzi wa migodi peke yake, na mmekuwa mkitoa taarifa za usalama asubuhi na jioni. Wale ambao hawatoi, anzeni kutoa, kwa sababu msipofanya hivyo mtakuwa mnakiuka maelekezo yangu na nina mamlaka ya kutengua utenguzi wako. Sawa sawa. Kwa hiyo tushirikiane kulinda hii migodi. Kwa kutambua hayo, Shija, nikakuelekeza orodhesha changamoto za wakaguzi wa migodi. Uongo kweli? Umefanya ile kazi, umeniletea changamoto za wakaguzi wa migodi, ninazo na shughulika nazo. Sawa sawa sawa. Kwa kutambua hayo, mmeanzisha chama chenu cha wakaguzi wa migodi na wafunga matimba na wapiga baruti, si ndio? Ambayo hicho chama wakati wa uzinduzi mkanitaka, mkaniomba mimi nije kuwa mgeni rasmi, sio? Nikashindwa, nikamtuma meneja wangu yule pale wa ukaguzi, mlikuwepo naye na akafanya kazi kwa niaba ya taasisi, kwa niaba ya katibu mtendaji wa Tume ya Madini, si ndio? Yote haya ni njia ya kuelekea kule tunakotaka, ni njia ya kuelekea nchi ya ahadi, si ndio? Amesema asubuhi hapa na Nsiani engineer pale amesisitiza kwamba ni vema sasa tukakaa na wamiliki wa leseni na wenyewe tuwaambie wanachotakiwa kufanya ni kitu gani. Kumekuwa na malipo yanayotofautiana kutokana na eneo moja hadi jingine, si ndio? Kuna mwingine analipa 3%, mwingine asilimia sifuri point, hiyo kwako Juma hiyo kali zaidi, 0.003 asilimia.
Si ndio? Kwa hiyo ni masuala ya kukaa sasa nyinyi kwenye yale changamoto zenu ni kukaa na kujadili kwamba tunadhani kwa kazi yetu sisi tupate mifuko miwili kati ya 10, mitatu kati ya 10, mmoja kati ya 10. Pendekezo hili tunapokaa na wale wamiliki tunaliweka mezani kwamba jamani, hawa watu wanafanya kazi 1, 2, 3, na ndio watu wanaofanya kazi kwa niaba yetu sisi. Kwa proposal iko hivi, nyinyi mnasemaje? Tutakapofikia mwafaka, tutatengeneza mwongozo wa ndani wa maslahi ya wakaguzi wakuu wa maduara. Sijui nimelijibu vizuri. La tatu ni kuingiliwa kwenye majukumu yenu. Yule bwana amezungumza vizuri sana. Yes. Mgodi umepangwa duara moja mpaka duara nyingine mita 15. Anakuja mkurugenzi anakwambia hapa katikati weka duara nyingine. Brothers and sisters, hicho kitu hakiruhusiwi. Sawa eh? Na nimeweka lile grupu tumelianzisha, nikasema yoyote mwenye changamoto kuweka hapa inawezekana ikawa shida, nifate inbox, niambie tu mgodi fulani mimi nimefanya hivi, mkurugenzi amefanya, si ndio? Tunapigana shoti. Kwa hiyo ukiweka kule inaweza kukuletea shida. Njoo kwangu niambie kuna tatizo 1, 2, 3, mimi nitalifanyia kazi. Jamani, ni kwamba sheria ya madini, mabadiliko ambayo yamefanyika yale ya mwaka 2017, yale makubwa yaliondoa madini kuwa mali ya mtu na sasa hivi kuwa mali ya nchi yanayoshikiliwa na Mheshimiwa Rais, si ndio? Ndivyo inavyosema, kama ilivyo ardhi, si ndio? Kama kuna mtu yote mwenye hati akisoma moja ya masharti ni hayo kwamba ardhi ni mali ya serikali, si ndio? Na muda wowote anaweza akabadilishiwa matumizi. Sasa hivi ndivyo madini yalivyo, na leseni unaopewa sasa hivi sio, Kisukuma wanasema sio right of ownership, ni right of possession. Sio kama tunaelewana? Sio haki ya kumiliki, ni haki ya kushika tu kwa kipindi hicho ambacho umepewa. Kwa hakuna mwenye madini, hakuna mwenye madini. Kipindi hiki tumempa mkurugenzi X, simamia hii leseni, toa madini kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya kutengeneza ajira nchini, kwa ajili ya kulipa mapato serikalini. Wewe unakuja unataka kutuharibia mgodi. Hakuna ambaye yuko juu ya sheria. Sawa eh? Atachukuliwa hatua kama anavyochukuliwa mhalifu mwingine. Huko ni kutempa na masuala ya usalama ambayo sisi huwa hatuentertain kabisa. Tunaelewana sio? Tunaelewana. Nadhani hayo ndiyo yalikuwa mambo matatu yenye ukakasi, mmeyazungumza kwa hisia kali, si ndio? Lakini hayo ndiyo majibu yake. Nimeongezea pale ambapo wenzangu wamekwisha kusema. Sasa hii ni Kahama. Asubuhi mmeambiwa, sio? Kahama. Saa hizi ni saa 10 na kwenda na nusu. Hatujala kutoka tumepata.
Ombi langu mimi kwa serikali na Tume ya Madini Tanzania ni kuwaelekeza wamiliki wa leseni watambue mchango wa machifu waanzilishi wa migodi Tanzania. Kumekuwa na shida moja, unakuta chifu anaanzisha mgodi, Kuutafiti, lakini unapofika kwenye uzalishaji mzuri, miongoni mwa wakurugenzi wanaingiwa na tamaa, wanaanza kufanya figisu na majungu kumuondoa kiongozi mwanzilishi na kuleta ndugu zao kuwapa uongozi ili wanufaike. Kwa ombi langu mimi kama mhanga wa jambo hili, ninaomba serikali waelekeze wamiliki wa leseni wawe na mikataba na ma chief inspector na managers, ili mikataba ile iwalinde hata yanapokuwepo mapungufu ya kibinadamu, ziwepo kamati tendaji zitakazoweza kushughulisha kuwapatanisha kati ya chifu na wamiliki wa leseni. Hii kufukuzana kama manyani kiutendaji haina tija. Kwa ni waombe maaramozi wote, mainjinia na tume ya madini kwa ujumla waone namna ya kuja na mpango mkakati wa kutengeneza mikataba itakayowafanya wakaguzi wakuu wajiamini wanapokuwa eneo la kazi na wawe na maamuzi, na hilo ndo lengo la chama cha wakaguzi wa migodi midogo Tanzania.
Naitwa Shaban Suleiman Mapolo, mimi ni meneja wa kampuni ya Shiha Company Limited, iko wilaya ya Nyang'hwale pale Msalala. Swali langu linaenda kwa mwanasheria Madam Kanyasu, upande wa leseni hizi za technical support. Swali langu la kwanza, mmiliki wa leseni amepakana na leseni nyingine. Technical support wangu anaishia hapa Kahama Malwa, alafu wale wengine wanaanzia pale kwenda sehemu nyingine. Sisi tunachimba open pit, alafu wale jirani wanachimba maduara ya kawaida. Sheria inaruhusu? Swali langu la kwanza. Swali langu la pili kwa Madam Kanyasu ni kuhusiana na mikataba. Tunaambiwa mikataba ni 30 kwa 70. Hii asilimia 16 kwa 84 ilipangwa na nani na ilitoka wapi? Swali langu la mwisho, nienda haraka haraka, njia zinauma. Swali langu la mwisho kwa Madam Kanyasu, mwanasheria, leseni ni ya kikundi, mathalan ina watu watano, nataka kubadili majina, jina moja au mawili, ni sheria gani inafuata? Naruhusiwa kuyabadili kwa watu wengine au?
Sheria ya madini ni kuweza kutatua migogoro, na moja ya mgogoro ambao Tume ya Madini ina mamlaka ya kisheria kuweza kutatua kama quasi judicial, ina maana inaweza ikasikiliza na ikatoa uamuzi, ni migogoro ya kimipaka. Kwa kama ikitokea kwamba mna mgogoro wa kimipaka, unaweza ukawasilisha Tume ya Madini kwa mujibu wa kifungu cha 150 pamoja na kanuni za kutatua migogoro, ili Tume ya Madini tuweze kukaa kama quasi judicial na kuweza kutatua mgogoro.
Kwa majina naitwa Jackson Elias Nyororo, ni mwenyekiti wa wakaguzi mkoa wa Geita, lakini ni mkaguzi mkuu wa migodi miwili iliyopo Kahama mjini. Mgodi wa kwanza ni Nyanembe Gold Mine na mgodi wa pili ni Mwembeni.